Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Habari zenu, mko aje? My friend. Let me tell you something here. We are yani saa hii imefika mahali serikali anachunguza serikali. Yaani serikali ndio saa hii ananyanyasa wananchi. Onyancha, wewe ni Mjaluo, Mjaluo mpumbavu kweli kweli, ati Onyancha. Na jina inakaa kama jina ya nini? Huyu jamaa kuna jina gani? Ati Onyancha. Eh. Oi. Okay. Habari zenu tena. Have you subscribed to the other channel? Naweka link hapo. Let's proceed. Number one. Huyo CS anatubeba ufala. And getting Senior Dave is going to be very easy. Getting Senior Dave is going to be very easy. Huyu police AP lazima shikwe. And they are faking names. Mara Nyacha, mara Rashid, sijui mara nini, mara Nyungu. Vitu mingi, sijui Nyungu. Unajua, these people knows everything about Senior Dave. Na Senior Dave amefichwa. Amefichwa. Now that's a deal between OCPD and OCS and these brigades. We must, Officer Dennis, mahali popote uko, kuwa makini anakuwa careful. I need that police station to be banned. Hadi tolewe kwa gazeti, hadi kwa radio, hadi kwa TV. Bila hiyo kutoa Dave haitakuwa rahisi unless maandamano itolewe itoke hapo hadi kwa hiyo police station, mobilize people. People must be mobilized to go and burn that police station. And watu watasema kwani wewe una support nini? Na support na wewe ni police. I don't care. That kwani polisi niko tu na magaidi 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 magaidi. This guy knows where Senior Dave is. Let me tell you. Hata wakati alikuwa anapeana warning ile wakati sijui alikuwa anatafuta Future Charles na Senior Dave. Si ile video alikuwa anataka kutumia Senior Dave. Na hiyo ndio kitu walipanga. Walipanga from the beginning. Walikuwa wanatamani tu Dave afike kwa mkono yao. Na hai huyo sasa amefika. Sasa unampeleka wapi? Mtampeleka wapi? Dave atakuja akiwa safe. Let me tell you. Now we want to speak, how are we going to get Senior Dave? How are we going to get Senior Dave? Which tactics are we going to use to get Senior Dave? Huh? Tactics gani tutatumia kupata Senior Dave? Tactics number one, we must get OCS. And how are we going to get OCS? Getting OCS will get him through hao watu wanawachawacha kwa maofisi na civilians. Kibet avae uniform. Wewe ni DCI. Hata OCS mwenyewe ndiye anavaa uniform. Who are you? Not to put on uniform.
Huyu mwingine hajavaa uniform. Sasa sema wako ofisi wala kwani hao wanatubeba kama matako yao nini? Mkifanya makosa kuacha huyu jamaa, he must go and answer the questions. Let me tell you. Kuna jamaa mwingine Dave wakina senior Dave nani? Na alishika jana Tycoon na Elvo. Sijui huyu jamaa waliwapeleka wapi. Kwanza hiyo 105 alitumiwa. Mungechukua hiyo pesa yote uweke kwa simu yenu. Mimi na I'm just praying for this Dennis ili asipatikane. Maana yake wakimpata watamficha. Watamficha. Let's pray for Dennis because wakimpata watamficha. I know. Sasa kuweni makini sana. Because it is too much now. Kuweni makini ndugu yangu, kuweni makini mali popote mko. Kwanza Elvis, manake these people they want to tamper with the evidence. Wanataka wapoteze all evidence. Yule wakipeleka Dave court, Dave arudi afungwe. Na hawa wabaki free huru. Haitakuwa hivi venye mnafikiria. We must provide all evidence. Kwa wengine wanatuona kama matako yao ni Dave ako safe. Now what will make these people to release Dave? We people must be mobilized to go and to go for this police station. We must do that. Unajua nakaa chini najiuliza, kwani wao wanatakia Dave nini? Dave amewafanya nini? Mnatakia Dave nini? Yaani police station imewekwa ya kunyanyasa mtu, mtu akilala hapo afai kumuka, afai kutoka akiwa safe. Sasa mmempeleka Dave wapi surely? Mmemficha wapi? Hey.